Ni wenyeji wanaothibitisha waliosikia katika kijiji cha Shieni katika kaunti ya Nyeri baada ya boma hili kukumbwa na mkosi. Inadaiwa kuwa jamaa mmoja kwa jina Isaac Ngari alimdunga na kumuua mzee wa umri wa miaka 70 nyumbani mwake. Mke wa marehemu Esther Wanjiku ambaye anauguza majeraha baada ya kuvunjwa mkono na jamaa yuyo huyo wiki moja iliyopita, amesalia kukumbuka iliyomsibu mumewe aliyekuwa akimwandalia staftahi wakati wa kisa hicho.
Akisamusa nikasikia ko. Haya, bedroom yangu haikukuwa imefungwa. Kuamuka niangalie, nikaona Isa na ila kisu na kisuma akapindua kichwa hivi, nikaona atakuja kwangu, nikaeka koji. Nikasikia kwa kwa na mimi napiga duru, nikafinya nini alarm. Kumaliza akasukua meko akaenda.
Kulingana na Esther Wanjiku, hakutarajia mshukiwa huyo kufanya hayo.
Hata amesaa kuja siku mingi hapa akaniambia ako na tabu nimpatie siri pesa akakule, nikampatia hata 200 naenda akakula. Akikata akiniambia hana kitu mimi nampatia hata.
Lakini kwa wengine, mshukiwa Isaac Ngari alikuwa na mazoea ya wizi.
Siku ile aliambia kuiba vitu yangu, akaiba siku 4 on Sunday. Sunday hii akakuja akafungua nyumba akatoa vitu. Sunday ingine akakuja akatoa vitu. Sunday ingine akakuja akatoa kitu.
Kwa mujibu wa OCPD wa Mathira Magharibi, mshukiwa huyo ambaye ametoweka amewahi kuwa mfungwa na alikuwa akizozania ardhi ya ekari 1.3 na marehemu Peter Gitonga.
Hata ukienda kwa chief, kwa sub chief mwambie ati tuko na shida, huyo kijana ameonekana, hakuna hatua anachukua. Tuna shida hata ya hawa vijana wamechaguliwa hapa wa nyumba kumi, kwa sababu wakati kulifanyika hii kitu, hao vijana wangekuja na wachukulie hiyo kijana, wafanye faster faster, waende na huku chini wamuangalie, na hakuna hata yeyote ninaona hapa.
Kwa sasa mke wa marehemu anahofia maisha yake. Vincent Odur, QTV.